Huyu mchizi anaitwa Zubi. Zubi yeye ni fundi garage, ila maisha yake ni duni sana. Katika harakati za siku leo kapanda bajaji na hana pesa ya kulipa, basi ikabidi tu amkimbie dereva bajaji. Kwenye harakati zake akawa amegumiana na huyu bidada. Huyu yeye anaitwa Nora. Sasa bidada akawa anashangaa, inakuwaje mpaka anaweza kuniona? Mungu wangu, kumbe anaweza kuniona mimi. Basi bidada akawa amefurahi. Inaonekana bidada ni mzimu ambao unaishi. Sasa unaambiwa Zubi yeye ni fundi garage na ana garage yake, lakini wateja hakuna kabisa. Hapa akawa anamwomba Mwenyezi Mungu ajali zitokee barabarani, watu huko wagonganishe magari, itokee mafuriko, magari yaharibike, yaletwe hapo kazini kwake, apate wateja, atengeneze pesa, maana ana maisha duni kweli. Lakini unaambiwa Nora akawa amekuja hapa. Sasa swali ni vipi anawezaje kumuona Nora? Na imekuwaje mpaka Nora akawa amekufa? Stori nzima tutaianza kwa pamoja na kuimaliza kwa pamoja. Basi mchizi alipoona anafuatiliwa sana na huyu bidada, ikabidi amchungulie kwa namna fulani. Akamwona akapinduka, akashtuka. Kijiji changu akiache kunifuatilia. Unatafuta nini kutoka kwangu? Nini unachokitaka kutoka kwangu? Basi unaambiwa mchizi akafikiri kwamba kuna mtu ambaye anamfuatilia kutoka kijijini kwake. Unataka nini kwenye maisha yangu? Tafadhali nakuomba unisaidie, mimi nikusaidie wewe. Basi unaambiwa mchizi akawa amekataa kabisa kumsaidia Nora. Na Nora anaonekana ni mtu anahitaji msaada. Tunaonyesha upande wa pili kuna washikaji fulani hivi wanavuta bangi. Au jamani majambazi. Sasa unaambiwa wao kazi yao ni kuua tu. Yaani ukigundua kwamba una pesa mingi ndani wanakufuata, wanakuua. Hapa alikuwa anajadiliana namna ya kuuza shamba ambalo wamelidhulumu kutoka kwa mtu fulani hivi. Huku bado unaambiwa mchizi anamfukuza Nora, lakini Nora hataki kuondoka. Jamaa anamuuliza kwani huna pa kwenda? Ondoka ukakae huko makaburini. Unakaa hapo unafanya nini? Basi mchizi unaambiwa alikuwa anaongea na mtu, yeye anamuona mtu. Hata sisi tunamuona Nora, lakini wengine hawamuoni kabisa. Basi watoke namuuliza vipi mzee? Mbona kama unaongea mwenyewe? Unaambiwa kama Zubi akiendelea hivyo tutamuona kama amepagawa, lakini yeye kweli kabisa anaweza kuona. Basi Zubi akiwa nyumbani anajiandaa, ghafla anatokewa na Nora. Nora bado yuko kwenye swala lile lile, anahitaji Zubi aweze kumsaidia, sababu yeye ndo mtu pekee anaweza kumuona. Basi bidada kafika stage akamuuliza, vipi, mbona unaishi kwenye nyumba mbaya kama hii? Naweza kubadilisha maisha yako, ninaweza kufanya kuwa tajiri. Na akamwahidi kwamba kama ataweza kumsaidia atamuonyesha pesa ziko wapi, kwamba ataweza kumfanya kuwa tajiri mkubwa, kijana mdogo mwenye fedha nyingi. Basi unaambiwa Zubi alikataa kwa muda fulani, lakini baadaye akakubali, lakini akamwambia kwamba inabidi unionyeshe pesa zilipo, kisha na mimi nitakusaidia, la sivyo sitaweza kufanya hivyo. Basi kwa kuwa mchizi alihitaji kuona fedha kwanza, kisha ndo afanye kazi ambayo bidada anaitaka, basi unaambiwa bidada akamchukua moja kwa moja kumpeleka mpaka nyumbani kwake. Basi bidada akamfikisha hapa, akamwambia hapa ndo palikuwa nyumbani kwetu, inabidi uruke fence ili na mimi niweze kuingia, utanikuta ndani huko. Unaambiwa Zubi ni mbishi, lakini hamna namna, ilibidi tu aruke kwa sababu ya pesa. Alivuka na kuingia mpaka ndani. Huko ndani akamkuta bidada akashafika, na bidada akamwambia afungue drawer, na alipofungua akakuta mzigo wa kutosha, pesa mingi, yalikuwa ni mamilioni ya fedha. Inaonekana hii familia ilikuwa ni familia ya kitajiri. Sasa inahitajika Zubi aweze kuelezewa stori nzima na huyu bidada, kisha aweze kumsaidia, maana yeye ndo mtu pekee aliyeweza kumuona. Inabidi amsikilize ajue kila kitu. Basi unaambiwa mida fulani bidada akaanza kumuelezea kila kitu kwamba alikuwaga na mpenzi, mpenzi ambaye alimwamini, lakini baadaye akamsaliti. Basi Nora akawa anasema kwamba alimpenda sana huyu mchizi na alimjali na alimwamini, lakini amemlipa usaliti na nafsi yake haiwezi kupumzika kwa amani mpaka aweze kupata haki. Basi bidada anatuelezea alikuwa na mpenzi, huyu jamaa anaitwa Ebuka, lakini kama unakumbuka vizuri wale majambazi nilikuonyesha, huyu jamaa ndo mmoja wapo. Basi bidada akawa anavujisha siri ya familia kwamba mojawapo ya shamba analomiliki lina dhahabu. Basi kama nilivyokuambia, huyu Ebuka anamiliki genge la majambazi, na hapa alifurahi sana kusikia hii habari, na bidada amefanya makosa makubwa sana kumwamini mchizi. Basi Ebuka akawa anamdadisi sana bidada aweze kujua kila kitu kuhusiana na hilo shamba. Hiyo ardhi iko upande gani? Nitaka tu kujua. Basi bidada akawa amemtuliza akimwelezea kila kitu kuhusiana na hiyo ardhi, upande iliyopo, na pia akamwahidi kwamba atampeleka aweze kupaona. Basi mchizi akafurahi. Bidada Nora hakujua kuwa anafanya kosa kubwa na anatengeneza kifo chake, kwani wakati wa usiku ukiwa anapata chakula, ghafla kuna ujio unatokea. Hivyo Nora akawa amehitajika kwenda kufungua mlango, lakini kwa bahati mbaya Nora hakujua anamfungulia nani. Na leo Walikuja majambazi, wameshika bastola, wamefunika sura, na sisi ujio wao tunaujua. Hapa wamekuja kufuata nyaraka za mashamba, ardhi na kila kitu. Basi unaambiwa nyumba nzima wakaambiwa shuke chini. Vurugu ilikuwa ni kubwa sana baada ya machizi kuingia. Wote laleni chini. Unaambiwa nyumba nzima wakaamuriwa walale chini na wote wakatii. Lakini bidada Nora akawa amemtambua Ebuka na akamuita jina lake. Mchizi akamaindi. Ni nani kakupa ruhusa kuongea? Ni nani kakwambia mimi ni Ebuka? Embu mpige kwanza risasi kakake. Basi unaambiwa kakake akauawa. Ebuka akawa anaangua kilio. Anaulizwa nyaraka ziko wapi, akawa anasema hajui zilipo. Tena anaapia kwa Mwenyezi Mungu. Alfa, mpige na mamake risasi. Basi unaambiwa na mamake na Nora akawa amepigwa risasi. Nora akawa analia kweli kweli. Waza misioni kabisa haja ya kuficha uso wangu. Jamaa akavua kinyago. Muda huo Nora analia kweli kweli. Basi mchizi akawa anahitaji aambiwe nyaraka zilipo, hati miliki popote zilipo atajiwe. Basi bidada bado akawa azidi kuwa mbishi. Alfa akaambiwa uwe mwingine. Alfa akapiga risasi kwa dada yake. Mpaka dakika hii Nora amebakia mwenyewe kwenye nyumba, au wengine alikuwa anakula nao wote wamekufa. Basi Ebuka anachokitaka ni hati miliki za mashamba. Basi bidada akamwelezea zilipo, ziko ndani kwenye kabati. Basi unaambiwa mchizi baada ya kuambiwa hivyo akamwagiza Alfa aweze kuzifata. Alfa akazifata. Basi Nora akawa anamwomba sana Ebuka asiweze kumuua, lakini bahati mbaya alikwisha kumuona, hivyo asingeweza kuishi. Unaambiwa jamaa aliweza kumkaba pumzi isizame ndani ya mwili wake, hivyo akawa amemuua. Huku Alfa mzee wa kazi ameshazipata hati miliki za mashamba, anafurahi kweli kweli. Baada ya hapo wauni wakajichenga, wamemwacha Nora pamoja na familia yake amekufa. Basi bidada akamwambia kwamba hiyo ndio ilikuwa simulizi fupi ya kifo changu mimi na familia yangu, na akasema hawezi kupumzika kwa amani mpaka haki ipatikane kwa ajili ya familia yake. Basi Nora hakukata tamaa ya kumshawishi Zubi. Hapa wakiwa gereji, kuna gari nyeupe ikawa imekuja barabarani na Zubi akawa ameiona. Hii gari imekuwa na usumbufu sana, unaambiwa kila mali inaharibika haribika kila kona, hivi inabidi tu uitengeneze, inatusumbua. Basi unaambiwa kumbe Zubi anamjua sana Ebuka, na hapa akawa amepewa funguo za gari aweze kutengeneza hii gari. Kisha Ebuka na watu wake wakawa wameondoka. Huyu ndio huyo mtu ambaye alituua. Basi unaambiwa Zubi aliogopa kweli kweli, kwani anamjua vizuri Ebuka na anajua kwamba yule jamaa ni jambazi mbaya mno. Bado Nora akawa anamwomba mchizi aweze kumsaidia, kwani amechoka, anahitaji kulala na kupumzika kwa amani. Toka amekufa anahangaika sana kwa ajili ya familia yake. Basi mchizi akamwambia kwamba ndio unahitaji kupumzika kwa amani, lakini kumbuka kwamba nikijaribu kusaidia nitakufa mimi, wataniua wale, ni bora niendelee kula mkate ninywe na soda yangu, siku ziende. Basi bidada alipata shida sana kumshawishi. Kwa asilimia chache Nora akafanikiwa kumshawishi Zubi. Leo tunakutanisha na wale majambazi wakiwa wanapata ya moto na ya baridi. Bahati mbaya mmojawapo akajisikia haja ndogo, hivyo akahitaji kutoka ili aweze kwenda kupunguza mafuta. Huku unaambiwa Zubi anashawishiwa na bidada aweze kumuua mchizi, lakini Zubi anakataa. Lakini bidada akawa amemwingilia ndani ya mwili wake, na Zubi baada ya kuingiliwa, basi bidada anaanza kutumia mwili wa Zubi ili kuweza kufanya mauaji. Mchizi akiwa anapunguza mafuta, ghafla anaingiliwa na kuuawa. Zubi kashafanya tukio la kuua bila yeye kujua. Asubuhi maiti ya yule mchizi kakutwa na maafande. Huku basi Ebuka anaogopa kinoma noma. Unaambiwa presha imepanda, hajui nani ambaye yuko nyuma ya swala la kuuawa kwa yule mchizi. Hivyo anahitaji shamba liuzwe mapema ili waweze kupata chao na kuondoka kwenye nchi. Nchi imekwisha kuchafuka. Na mchizi wake akawa amemwahidi kwamba wataweza kuliuza lile shamba na kisha wataondoka. Basi Ebuka akasisitiza sana shamba liuzwe wapate fedha. Katika familia ya Nora, huyu kijana ndiye pekee aliweza kupona. Alikuwa nje ya nchi na leo amerudi, anapata taarifa kutoka kwa polisi, anaelezewa kila kitu. Huku Zubi analalamika hahitaji tena kuendelea kuua. Wakati huo Nora anahitaji Zubi aweze kumuua mtu mwingine, ndio msaada anaotaka kutoka kwa Zubi. Unaambiwa Zubi hakuhitaji kuendelea kufanya mauaji, hivyo akawa amefika kwenye kituo cha polisi ili kuweza kuwaripoti wakina Ebuka na matukio yote aliyofanya. Alifanya hivyo, lakini Nora hakufurahia kabisa na hakuwa amependa jambo ambalo amelifanya mchizi. Basi Zubi akamtafuta mdogo wake na Nora ambaye ndo alipona pekee kwenye ile familia, hivyo wakawa wanachunga namna ya kumkamatisha Ebuka kwa mapolisi ili waweze kupata haki. Basi Zubi akaweza kutoa idea ya kuweza kumkamata Ebuka, kwani yeye anamjua A to Z. Unaambiwa mida fulani Zubi akawa amempigia simu Ebuka na akamwambia kwamba anajua kile alichokifanya.
Anajua kuwa aliweza kuiua familia ya kina Nora pamoja na Nora kwa sababu ya ardhi. Basi mchizi akaogopa na akamwambia kwamba asijaribu kufanya chochote kile, kujaribu kumuua ama kufanya chochote, kwani ana ushahidi na atawapatia polisi. Basi Ebuka akamwambia ili kuepukana na hilo inabidi tuingie kwenye ule mjengo na kuchukua kiasi cha shilingi milioni 36 zilizosalia ndani ya ile nyumba. Basi jamaa akakubali. Mida fulani kweli akatokea akiwa na bastola. Da, leo mchizi anakamatishwa mapema kwa tamaa ya fedha. Pesa ziko wapi? Ah, pesa zipo tu. Twende tuangalie huko juu, lakini acha kunyonyesha hiyo bastola. Hii bastola lazima nikuwekee. Tena ukijaribu kusogea na kuua. Nisikilize kwa makini. Kama ukijaribu kusogea, kama ukijaribu kufanya kitu ambacho sikielewi, nitakuua. Sitokuacha. Nitahakikisha na umwaga ubongo wako. Basi unaambiwa Ebuka akawa anatoa onyo kubwa kwa mchizi wetu Zubi bila ya kujua kwamba anaingia kwenye mtego, kwani alitokea mchizi na kumpiga rungu lililomfanya Ebuka aweze kuzimia. Basi Ebuka alipozinduka akakuta amefungwa kamba, akahitaji aweze kufunguliwa, lakini wapi? Kwa mauaji aliyofanya Ebuka kwenye hii familia, basi alihitajika kufa, lakini hautaamini, wakawa wamemtuliza kijana asiweze kufanya hivyo. Unaambiwa Nora akatokea akamhitaji Zubi aweze kumuua Ebuka. Muda huo Ebuka hajui Zubi anaongea na nani, hivyo bidada akahitaji aweze kuwasiliana naye. Si unajua Zubi ana uwezo wa kukutanisha watu wakaongea kati ya mtu aliyekufa na aliye mzima. Basi unaambiwa akakutanishwa. Mara Ebuka akawa amemuona Nora. Nora akasema anahitaji nikuue, natamani nikuue, lakini mchizi akawa anaomba msamaha, kitu ambacho Nora hakutaka kusikia kutoka kwenye midomo ya Ebuka. Alichohitaji ni kumuua tu. Alilalamika sana siku ya leo, kwani alimwamini kama mpenzi wake, lakini alichomfanyia kilikuwa ni fedhea tupu. Wakiwa hapo hapo ndani, ghafla polisi wakawa wametokea. Polisi wanafika, wao hawamuoni Nora, wanamuona Ebuka pamoja na Zubi. Zubi akaambiwa aweke silaha yake chini, na ilipowekwa chini, unaambiwa Ebuka akawa amefanikiwa kujifungua, akahitaji kupiga risasi, lakini kwa bahati mbaya akawa amewaiwa. Basi Nora baada ya kuona kwamba polisi wanahitaji kumkamata Zubi, akamchukua Zubi na kuondoka naye. Hapa akawa amebaki polisi tu, ukiwa unashangaa, hawaamini kilichotokea. Imekuwaje ile tukio limetokea mbele ya macho yao? Imekuwaje mtuhumiwa ameondoka hapa? Basi Nora akampeleka Zubi mbali sana, huku wakawa wanaagana kwa namna fulani hivi. Nora ameridhika, kwani kisasi kimefanyika na amepata amani, atakwenda kupumzika kwa amani, na Zubi amepata utajiri ghafla bin vu. Basi jambazi aliyebakia naye akawa amekamatwa. Polisi wakawa wamekwisha kufanya kazi yao. Vipi kuhusu Zubi? Zubi tunamuona akiwa na gari. Sasa maisha yamebadilika, si kama zamani, si fukara tena, anamiliki fedha na jumba kali. Hakika leo tumejifunza vingi kutokana na simulizi hii. Si kila unayekuwa naye kwenye mahusiano unatakiwa kumwamini. Wengine ni majambazi, wengine ni mapepo majini, wengine ni wachawi. Hivyo tunatakiwa kuwa makini sana. Ulikuwa nami Chris Mwana W kutokea mwanzo mpaka mwisho, na hii ni MR Studio. Hivyo subscribe kuendelea kupata simulizi nzuri kutokea kwetu, na endelea kuweka comment yako na like ili kutufikisha mbali zaidi.